Karibu Tuzo Online.
Mia dakika 90 kufunga magoli matatu. Kigamboni amekaa miaka miwili hajawahi kufunga hat-trick katika maisha yake ya Kigamboni. Maana yake ni kwamba alikuwa anacheza na watu hohe hahe. Amekuja Simba Sports Club kwa mafundi wenzie, kwa wataalamu wenzie. Mmemwona hii leo Saido akiwa anang'aa kweli kweli, akiasisti goli moja na akifunga magoli matatu. Hat-trick ya kibabe kweli kweli. Na Simba ndio inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania hii kupata hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja. Niseme tu ya kwamba aliyemleta Saido Ntibanzokiza ndani ya Simba amefanya jambo kubwa sana. Na sisi tuliamini katika ubora wa Saido. Tuliamini ya kwamba ana uwezo wa kutusaidia pakubwa. Tuliamini ya kwamba ana ubunifu, akishirikiana na wenzie atafanya makubwa sana. Hii leo kila mmoja ameona katika magoli 7 amehusika kwenye magoli 4. Huyu sio mchezaji wa kawaida. Huyu sio mchezaji wa kumchukulia poa. Ni mchezaji mwenye exposure na experience kubwa. Na ninasema tu ya kwamba Saido sio mzee. Saido ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Ana uzoefu wa kucheza Ulaya na sehemu nyingine. Na ndio maana watu wakawa na wasiwasi na umri wake. Lakini ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Na Saido alifubaa tu kutokana na maisha magumu ya pale Kigamboni. Lakini ni kijana leo wote mmemuona anang'aa, ananawiri, anavutia na bado ndo kwanza atafunga sana Saido.
Ahmed,
Mbona umepoza sana ndugu mwandishi? Changamka kidogo. Goli 7 kaka.
Kwenye dirisha hili la usajili, usajili umeofanya umeanza kuleta raha kwa wanasimba.
Rabaika.
Mchakato wa kuendelea ama wa kutoendelea ukoje?
Niseme tu hatujamaliza usajili. Sasa ndio wana Simba waone raha kiasi gani zinakuja huko mbele. Kama huu usajili mmoja tu wa Saido Ntibanzokiza umekuwa na impact kubwa namna hii, hao wengine ambao wanakuja wa balaa itakuwaje? Niwaambie tu wana Simba, tuende kwenye sherehe za mwaka mpya tukaenjoy, tukafurahi. Kuanzia tarehe 1 kwenda mbele huko tunaanza kushusha vyuma. Niseme tu huko tunakoelekea kuna balaa kubwa zaidi. Yaani Saido ndo kwanza mchezaji wa kwanza kumsajili, lakini kuna wengine wengi wanakuja huko mbele, wanakuja kuwasha moto ndani ya Simba. Wana Simba wajiandae kupata raha za 2023.
Manzoki ameanza kuonekana Dar es Salaam. Vipi, ni mmemleta nyinyi ama amekuja kutalii Tanzania?
Amekuja kuangalia wanyama.
Semaji, wakati mechi imeisha tuliona umeshuka chini kule. Hali ya Henock Inonga iko vipi?
Henock Inonga Baka ameumia sana, amechimbika. Kuna bonge la donda kwenye eneo lake la mguu. Rafu alochezewa ni mbaya sana. Ameumia. Sijajua kwa sababu bado ripoti ya madaktari haijasema, lakini atakuwa nje kwa muda gani, tusubiri ripoti tutawaambia. Lakini ninachoweza kuthibitisha mbele yenu ni kwamba Saido ameneka.
Na unamwaza Saido, unamwaza Saido semaji. Ni kama hamkukipata hichi kitu muda mrefu.
Hat-trick.
Boko si alikuwa nayo, lakini
Na umenikumbusha, tutarudi kwa mgonjwa.
Mbili.
Au malizia kwa mgonjwa.
Atumaliza mgonjwa kwanza eh? Tuanze hat-trick. Tuanze na raha, tuanze na raha kwanza.
Tuanze hat-trick
Simba ndo timu pekee yenye hat-trick 3 Tanzania hii kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Hii gari mtalipia hii.
Tuna hat-trick
Kila TV inaonekana hii gari mtalipa.
Sawa, mtalipa semaje? Kuna hat-trick ya Moses Phiri General, kuna hat-trick ya John Raphael Bocco, alafu kuna hat-trick Boko na mbili eh?
Na
Asante, una kumbukumbu nzuri. Alafu kuna hat-trick ya nani mwingine?
yes.
Ya Saido Ntibanzokiza. Kwa hiyo manake ni kwamba Simba kuna hat-trick 4. Hii haiji bahati mbaya. Hii ni kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao. Wachezaji ambao wanakwenda kucheza mechi hawawazi ada za watoto wao, hawawazi sijui mishahara kiduchu, hawawazi sijui kodi. Ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanacheza huku wanatabasamu na kila mmoja ameona hii leo. Na mimi niseme tu ya kwamba bado hatujamaliza kugawa dozi nene, lakini vile vile hatujamaliza usajili. Kuna watu wa kutisha wanakuja Simba Sports.
Mnaona kama leo bodi ya ligi imetangaza kwamba mpaka Aprili huko ndo mnaweza mkakutana na mtani wenu. Mnaona kama ni mbali sana?
Atajaa tu. Kucheza na Simba ni kama kifo. Hakikwepeki. Na niseme tu kwamba hiyo Aprili tayari timu yetu itakuwa wale wageni wameshaingia, wameshazoeana. Kuna balaa zito litakwenda kutokea mwezi Aprili.
Wanaulizana Saido mbona hakufanya hivi huko alipotoka?
Hakuna matunzo.
Ipi siri ambayo mnyewe Simba mmeifanya?
Hakuna matunzo. Ng'ombe kama humlishi vizuri huwezi kupata maziwa. Saido alikuwa amefubazwa, sio Geita.
Kule alikokaa muda mrefu zaidi. Saido alikuwa anaishi maisha magumu mpaka umchekee bosi ndio ulipo mshahara.
Aliwaambia
Ametuambia na sio yeye tu, wako wengi. Si mmemwona nani Faisal amekimbia, ni kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Kwa hiyo sehemu mambo yakiwa hayaendi, lazima watu wasicheze kwa kiwango chake. Hilo alafu nimekumbuka jambo la msingi. Hii leo tulikuwa tuna mwenzi gwiji wa soka duniani Pele. Pele ndiyo godfather wa beautiful football, mpira mzuri. Kwa hiyo hii leo Simba Sports Club tukawa tunacheza mpira mzuri kwa ajili ya kumwenzi Pele, kwamba umetangulia mbele haki Pele, lakini bado duniani kuna watu wanacheza mpira mzuri wa kuvutia ambao ni Simba Sports Club. Makofi tafadhali.
Mnaenda Mapinduzi mkitoka hapa, sherehe za kufunga mwaka zinaanzia hapa, lakini pia sherehe za kufungua mwaka mpya zinaanzia kule Zanzibar, mkipokelewa na Zanzibar Finest.
Maswali ya mechi hii yamemalizika? Unajua hii mechi ina maswali mengi sana.
Ya Inonga ulisema na
Inonga Baka bana ameumia. Tumemwacha anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba na kesho tutamwangalia zaidi hali yake, lakini jambo la kufurahisha la kutia moyo kwenye kuonyesha ile fair play, mchezaji ambaye amemuumiza Inonga, Samson Bangula, alikuja kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na akamwomba msamaha na akamwambia kwamba sikukusudia kufanya hivyo, lakini too late, tayari kashamuumiza, na sisi kama Simba tumemsamehe. Ameonesha mchezo wa kiungwana, japo kwamba tunakiri kwamba ametumiza, amemuumiza mtu wetu muhimu, lakini kwa kuwa amekiri kosa lake, sisi tumemsamehe na tunaendelea kumuuguza Henock Inonga Baka.
Wanasema milioni 30 zimewaponza Prison.
Yes, zimewaponza. Na yoyote ambaye atajitia kimbelembele cha kuahidi ahidi watu sijui milioni 10 milioni 20, yatamkuta mabaya ambayo yamemkuta Tanzania Prison. Na mimi nasema hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hata wakiahidiana kupeana nini, bado Simba Sports Club tunakwenda kupata matokeo. Lakini hata hivyo hivyo, mimi niwaambie tu wadhamini hao wawape hiyo hela, kwa sababu wameipatia tabu, wameteseka mno. Uwezi amini mpaka Nurdin Chona, moja kati ya mabeki wagumu kweli kweli, alikaa chini. Si mchezo. Wape tu hiyo milioni 30. Usitegemee wadanganye watu kwa milioni 30 kwamba ataifunga Simba. Simba kufungwa na mshahara wa Jimson Mwanuke, haipo hiyo.
Na semaji
Milioni 30? Ni mshahara wa Jimson Steven Mwanuke. Alafu ndo wanaenda kuahidi timu nzima, alafu sisi tufungwe.
Semaji, tumeona Chama Ameyafanya yale ambayo anayafanya kwenye mechi zote za huko nyuma.
Naam.
Amepiga assist Mua na Simba ameweza kupata matokeo.
Rabaika.
Kwa uchache anamaliza mwaka kwa lile ambalo ulisema kwamba mashabiki waje kwa wingi, na kwa tathmini ambazo tume kidogo za kuzifanya, inawezekana leo Simba wamekuja mashabiki wengi sana kutokana na hamasa yako ambayo umezungumzia kwenye ligi.
Uko sahihi. Kwanza tunawashukuru mashabiki wa Simba, ukiwaita wanaitika, na wao ndio mashabiki bora sana. Mashabiki wa Simba ni watu wanaofahamu mpira. Kuanzia vijana mpaka wazee wa Simba ni watu ambao wanafahamu football. Kwa hiyo ukiwaambia bana njoeni leo kuna burudani, wanakuja. Na tunawapongeza wachezaji wetu, wameheshimu mashabiki ambao wamekuja uwanjani hii leo. Mpira uliopigwa leo ni mpira mkubwa wa kufungia mwaka. Mechi ya kufungia mwaka ndivyo inachezwa namna hii. Unawaacha watu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mwaka. Na tunatamani hata kama kesho ikiwezekana tupate mechi nyingine, watu waendelee kufurahi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuitika kwa kuja, na niseme tu ya kwamba mwaka huu tumeumaliza vizuri. Insha Allah tunakwenda Mapinduzi. Tukirejea kwenye ligi mwezi wa kwanza, kazi iko pale pale. Yeyote ambaye anakanyaga Benjamin Mkapa, dawa iko pale pale.